Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Hatukupata majeraha kama tulivyokuwa tumetarajia, kwa sababu mchezo wa mpira kuna kuumizana hapa na pale. Pia nitoe pongezi kwa viongozi wangu wa Yanga Afrika. Kiukweli nimeshuhudia jambo la kiungwana sana hapa uwanjani. Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapiga simu live, tunasikia akiwapongeza Yanga. Maana yake ikipongezwa Yanga Afrika na mimi mwenyewe nipo ndani. Kwa hiyo kiufupi na mimi mwenyewe rais amenipongeza, hilo la kwanza. La pili ni washukuru wachezaji wangu wa Yanga Afrika, wameendelea kuitendea mema tena nembo ya Yanga Afrika, kwa sababu hii mechi tulikuwa tunacheza na timu ya taifa, ilikuwa ni mechi tu ya hisani, tulikuwa tunacheza, hii ni mechi ya kimataifa, na bahati nzuri hatujaweza kufungwa. Hii mechi imeenda sare, sare ambayo imeenda kuleta mwanya mwingine kwamba kwa sababu ilikuwa ni mechi ya hisani kwa ajili ya hakuna aliyeondoka na huzuni. Wale wa Somalia wameondoka na furaha yao na sisi tumeondoka na furaha yetu. Huo ni uungwana. Uungwana wa pili ni historia nyingine Yanga imeenda kufanya kwa kucheza na timu ya taifa. Maana yake kwamba sisi ni level nyingine. Uweze kuiita timu ya taifa halafu timu hiyo ya taifa ikakataa kwa sababu unaona kama unaidharau kucheza na klabu no, lakini wamekubali, wamekuja kucheza na Yanga Afrika kwa sababu nimeambiwa tu kirenki wale wachezaji wengi wote karibia watatu ndio wanacheza ligi ya nyumbani, wengine wote wanacheza nje ya nchi yao. Kwa hiyo hiyo ni faraja mojawapo. Kingine ni mwitikio wa mashabiki wa Yanga kufika uwanjani Chamazi hapa. Kiukweli nimeshukuru sana kwa sababu ilikuwa ni harambee. Harambee maana yake kwamba watu waje ili tufanyeje, tuwekeze tulichowekeza. Kingine cha tatu ni kupongeza GSM kwa kuweka tena mzigo wa milioni 10 kwa ajili ya hili tukio. Mimi nisemee najivunia sana kuwa mwana Yanga kwa sababu hizi favor zinazotokana sasa hivi kwa huu uongozi, kikweli Mungu hawape nguvu sana na Mungu awajalie sana, kwa sababu hatujaliona hili tu. Tumeona kabla ya hata huu msimu kwanza, kuna matukio fulani hivi Yanga walikuwa wanayafanya, lile neno kurudisha kwa wananchi, kurudisha kwa wananchi. Timu yetu ni timu ya wananchi na kuna muda tunarudisha kwa wananchi. Hiyo ni favor moja kubwa sana, na pongeza viongozi pamoja na crew yote ya Yanga Afrika kwa sababu tunakwenda kufanya jambo la kiungwana sana. La mwisho, ndugu mtangazaji, ni waombe tu wana Yanga wote, timu yao wameiona, timu yao ni nzuri sana, waendelee sasa hivi kuendelea kujiunga kidigitali ili tutoke katika sehemu ambayo tuliko tuende sehemu ambayo ni nyingine, sehemu ambayo itakufanya wewe mwana Yanga sehemu yoyote uliko unapiga kifua mbele kwamba mimi ni mwana Yanga. Kadi ile ya Yanga ina mambo mengi sana, ina mambo mengi sana ya kijamii. Unaweza kulipia Uber, unaweza kulipia treni, unaweza kulipia ndege, yani vitu vingi unaweza kufanya kwa kufanya booking katika ile kila sehemu. Mwisho wa siku unaweza kufanyia hata kwenda kulipia mahari kwa mtu ambao hujaoa, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga tutoke sehemu hiyo sasa tuliko, tuende kuisukuma Yanga mbele. Niwaambie tu kwa kutumia hii staili tunayoenda nayo sasa hivi, kizazi cha miaka miwili mitatu minne, hichi kizazi cha Yanga ni kizazi kimoja kikubwa sana, kwa sababu tumeangalia mahospitalini mtu anatundukiwa drip lakini bado ipo staili hii. Mashuleni tumeona, makanisani tumeona, msikitini tumeona hiyo hiyo. Kwa hiyo ni ishara moja kwamba leo hii baada ya miaka kadhaa hii inayokuja mbeleni, kama Mungu atatupa uhai, sasa tunakwenda kuona jambo zuri sana Yanga Afrika. Niendelee kuwapongeza viongozi wangu na mashabiki kwa ujumla.
Naam.